Yaani bro, naona amini kweli mwanamke ndio kiumbe cha kwanza alobahatika kukutana na shetani. Kama walimsaliti baba yetu Adamu, asitusaliti sisi kina nani? Pole sana ndugu yangu. Wewe nenda kapumzike kaka. Mimi hili swala sitomwambia mtu yoyote yule.
Ila tafadhali naomba fanya hivi.
Sawa. Sawa.
Poa.
Jamani, wanawake mapenzi. Ha. Huyu hayupo sawa kiukweli. Yaani anakwambia wewe nataka nifanye uchunguzi nitambue mke wangu kama ananichiti. Ushajua sasa unafanya maamuzi gani? Uchunguzi gani unaotaka wewe? Limekuja hapa linalia, si wewe nani usichitiwe wewe? Na nilikuwa sina umbea mwingine, amekuja amenipa umbea. Sasa naenda kuumwaga tena, nauongezea chumvi na kachumbari.
Jua limeshazama na nyota zishawaka, na wazo siku nitalala, na asubuhi kukicha kukisha pambazuka.
Vipi, umetoka wapi?
Kaka, huna macho? Eh? Unashindwa hata kujiongeza kwamba nimetoka kunyoa au ndo umechanganyikiwa zaidi? By the way, nilitoka kupunguza punguza nywele hivi. Na unajua mi handsome sana, sometimes nikikaa nayo inaniharibia. Yaani inaniharibia man. Unaona? Kwa hiyo nikichonga kama hivi, hata nikipita barabarani kama hivi watoto wazuri ile, baada ya mimi kuwafanyia wao ndo wananifanyia s. Kwa hiyo safi. Wewe wapi tena huko?
Kuna sehemu naenda mara moja.
Hujafunga lakini nyumbani, maana na mimi sikae nyumbani. Hapa nafika tu nabadilisha ile dude ambalo nimeenda kunyolea. Alafu baada ya hapo nitatoka man. Kuna sehemu yangu naenda kufanya jambo.
Funguo ziko pale pale ambapo unaweka. Nimeweka pale pale. Ila kama unaenda mara moja na utaondoka, uache hapo hapo funguo kwa sababu sichelewi kunapoenda, nitarudi.
Unyama, wewe usinipangie kama kwako sasa. Mimi ndo nitaamua kama naiacha pale au naondoka nayo. Wewe una shida nayo, kama hujaikuta pale unanipigia simu na kuelekeza niko wapi. Pale ni kwangu bro, unajua? Eh? Ah, ni kwetu bana, ni kwetu. Nitaiacha pale pale. Unyama basi.
Bro, naumia sana. Ya unajua kadri siku inavyozidi kwenda, naona kabisa akili yangu haitulii. Naona kama na data hivi. Hivi unajua nimetoka nani nyumbani pale. Inaonekana jamaa kulala kwake. Itakuwa alilala na mke wangu tena mpaka asubuhi.
Sasa wewe unategemea kalale wapi? Na pale ni kwa mke wake.
Sharafa, yule sio mke wake. Yule ni mke wangu mimi. Kwa na heshima basi.
Sasa kama wewe umeliruhusu na yeye kuwa analala pale kama kwake, maana yake umehalalisha ile ya kuwa ni mke wenu. Yule ni mke wake pia, ndio maana ana huo uhuru wa kuweza kulala pale. Kwa hiyo ni haki yake. Au shida iko wapi?
Oh yeah. Na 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 na. Oh. Ukiniona nacheka, jua nacheka kwa sababu yako. Ukiniona nanuna, jua nanuna kwa sababu yako. Ukiniona nalia, jua nalia kwa sababu yako. Chunga moto usiukoleze, ukaja niunguza mwenzako. Uroda nichombeze, utamu niongeze.
Nice to meet you.
Wewe bata mdogo mdogo, ogelea nami.
Nice to meet you too.
Niimbe nipige zeze, kipi kikupendeze?
Vipi, uko sawa?
Niko sawa. Umekuja muda gani hapa?
Ah, nimefika muda sio mrefu sasa hivi tu. Lakini nimekuja naona umefumba macho. Utakuwa umechoka sana usiku kulala.
Hapana.
Anyway, kuna jambo nahitaji kukwambia la muhimu sana, nahisi nikwambia nitakuwa na amani.
Hata mimi pia kuna jambo nataka nikwambie.
Kitu gani tena? Niambie basi.
Anza wewe.
Mama yupo? Kashaamka?
Bado sasa hivi bado mapema, si unajua tena inabidi apate muda mwingi sana wa kupumzika. Kwa hiyo yuko ndani kalala.
Basi imekuwa vyema sana. Kwa sababu nitafurahi kama hatojua kama nimekuja. Loi, kuna hali fulani napitia ambayo inaniumiza sana. Nimekuja hapa kwa ajili yako ili nikueleze.
Usijali, mimi nipo kwa ajili yako.
Utanisamehe kwa sababu huenda inawezekana ikaonekana imekuwa mapema mno, ila nahisi nikueleza itanipa amani. Natamani kumweleza, kuwa na watu wawili watatu wa kueleza juu ya haya yanayonikabili ili niweze kupata amani ya moyo. Mimi ni mume wa mtu, ila kuna hali fulani napitia kwenye ndoa yangu ambayo inanitesa sana. Loi, katika maisha yangu nimekuwa nikijitahidi sana kuwa mwema kwa kila mtu, na ahadi yangu tangia niko mdogo ilikuwa siku moja nikija kuoa ama nikiwa kwenye mahusiano, hakuna mtu muhimu kumheshimu kama mwanamke, kwa sababu nimekuwa nikishuhudia mamangu akifanyiwa vitendo vya ukatili. Sikutamani kuwa hivyo, lakini nahisi sina bahati kwenye mahusiano. Mke wangu anachiti na mwanaume mwingine. Hivi ninavyokuambia, siishi nyumbani kwangu kwa sasa. Nipo kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Shedafa, na huko ndipo nilipogundua uchafu wake baada ya jamaa kuwa anafahamu hizo habari na kuniomba nijifanye nimesafiri nikae kwake niweze kugundua ukweli. Leo inaumia kiasi kwamba yani wakati mwingine natamani nimwache mke wangu, lakini nashindwa kwa sababu nampenda. Nashindwa kwa sababu nampenda, ndio maana nikamuoa. Yaani mwanamke nampenda kuliko mwanamke yeyote yule. Wewe umekuwa sehemu ya familia yangu sasa. Tafadhali, nahitaji sana faraja yako kama ndugu yangu, na kuomba kama utojali. Ila haya yote ambayo tumeongea, naomba mama asijue.
Pole sana, sikujua kama unapitia yote haya.
Asante, usijali. Walau nimepata amani baada ya kueleza haya yote. Mimi naomba niende. Wakati mwingine tutapata muda tutazungumza tena.
Bye.
Uwe na wakati mwema. Usimwambie mama kama nimekuja.
Umenimeza mazima, kifo cha upendo wako siponi. Nimezama mzima, wa pembeni wala siwaoni. Moto unalindima, hata waseme nini sikomi. Nimeshakupa mtima, alafu tushafanana usoni.
Shedafa, mimi nimetafakari ndugu yangu, mimi naona nikushukuru tu kwa wema wako kwa kuwa na mimi hapa kwa hizi siku mbili tatu. Mimi nahitaji kurudi nyumbani kwangu, kwa sababu kitendo cha kuendelea kuwa hapa ndio nazidi kumtia ujinga mke wangu, atazidi kufanya huu uasherati na hata dini hairuhusu. Mimi naomba nirudi ili nikaishi na mke wangu, ili sasa tuweze kuona tunaishi vipi. Atakuwa na aibu, hawezi kufanya mambo wazi.
Hata mimi naona sio wazo baya. Kwa sababu hata Kipara ndo alichokishauri. Kama hutaki mke wako ayafanye haya, unatakiwa uwepo pale pale nyumbani kwako. Hilo kweli ni wazo zuri. Lakini utakapofika kule, mimi sioni tena kama yule mwanamke ni wa kumchekea. Fukuza. Tia mateke, fukuza.
Sasa
Kama huwezi kupiga basi niite mimi, nitakuja, nitamzibua, nitamlamba makofi mbele yako, ataondoka.
Baby, nikiwa nayo na enjoy sana, yaani hadi vinyweleo vinanisisimka.
Unishinde mimi.
Mimi ni mwanaume ambaye nakupenda sana wewe. Na nadhani hilo unalijua.
Nakupenda pia Tanu. Lakini baby, samahani, kuna kitu natamani kukuambia.
Bila shaka, niambie tu.
Nilikuwa naomba tukaishi mbali mimi na wewe. Tuondoke kwenye huu mji. Mimi sitaki penzi la nusu nusu. Nataka kukufaidi.
Baby, kumbe mawazo ambayo huwa nawaza nashindwa tu kukwambia siku zote. Kumbe hata wewe huwa unawaza hivyo. Basi mimi nawaza nikaanzishe familia mbali na wewe, hata kusikojulikana. Ninachogopa ni kwamba wewe ni Mkristo na nyinyi Wakristo mkioana ni mpaka kifo kutengana kwenu. Kwa hiyo naogopa hicho, lakini nina mapenzi ya dhati na wewe Mwasi.
Baby, usihofie chochote kuhusu mwanaume wangu.
Nakumbuka sana namna gani mapenzi yetu yalianza. Nakukumbuka sana Mwasi wangu. Nakumbuka siku ya kwanza na kuona ulipotaka kuibiwa na yule mwizi pochi yako na simu yako. Nikajitoa mwanga, nikaamua kukusaidia.
Dada, hii simu yangu haina password. Sawa, utapiga namba yako kwa simu hii. Acha nikusaidie.
Msaada wangu ukazaa urafiki, urafiki ukazaa mapenzi, mapenzi yakazaa uchumba, na uchumba ukazaa ndoa. Kwa nini unanitesa sasa Mwasi wangu? Kwa nini unaniumiza Mwasi?
Sikiliza hisia zangu. Mimi nipo tayari kwa lolote. Yaani kuna muda Tanu naichukia ndoa, nawaza ni kwa nini nimewahi kuolewa. Kuna vitu unanipa mume wangu anipi. Yaani ananifanya naichukia ndoa, namchukia hata yeye. Na hofu yangu kubwa wewe kuhusu mke wako.
Mke wangu, mimi ni Muislamu. Dakika yoyote, muda wote, saa yoyote, iwe mvua iwe jua, nina uwezo wa kutoa talaka. Mimi nakupenda sana wewe. Kuna muda mwingine nawaza kwa nini Mungu alinikutanisha na mtu ambaye hanipi furaha. Mimi naishi na mwanamke lakini sioni furaha ya ndoa na tendo.
Nakupenda.
Nani tena?
Mume wangu.
Mke wangu kipenzi,
Niambie mume wangu.
naomba unisamehe sana. Najua utakuwa umenimisi mno. Nilikuwa kimya kwa sababu huku nilipokuja kazi ilinitinga sana, lakini hata hivyo nilikuwa napata tabu ya mtandao. Ila habari njema ni kwamba niko njiani narudi, muda sio mrefu nitakuwa hapo nyumbani.
Sawa.
Nakupenda sana mke wangu.
Anasemaje?
Ameniambia uko njiani anakuja. Huyo naye sijui kwa nini ananikatisha miutamu. Bwana Tano, sorry baby. Nakuomba ujiandae uende nyumbani.
Yaani hayo mambo ndo sitaki bwana. Mimi nimeshatulia hapa, nitulie, tukae, tutulie, unaanza kuniambia niondoke tena. Au unipendi?
Baby, nakupenda. Samahani mpenzi wangu. Mume wangu anakuja, basi twende, tutakuja siku nyingine. Twende shakuja, twende Tano.
Mambo gani haya bwana?
Twende baby, mume wangu.
Mambo gani haya bwana, tunafukuzana kama kuku? Eh?
No, mpenzi wangu, naomba unielewe. Mimi nakupenda na ndio maana nimekuleta chumbani kwangu.
Sasa kama unanipenda mimi ningebaki kama mbwai na iwe mbwai, mimi simuogopi mtu yote, mimi nakupenda wewe. Aje hapa tumalizane bwana, yeye nani atabaki na huyu, nani atabaki na huyu. Wewe unaogopa nini?
Tano, yule ni mume wangu kumbuka. Na hapa ni chumbani kwetu.
Wewe unipendi mimi?
Baby, nakupenda.
Wewe hebu acha mapenzi bwana ya kuku ya panya kudanganyana. Unanipenda unipendi?
Nakupenda mpenzi.
Mbona mimi kwa mke wangu naonesha naondoka na anajua niko wapi na haniulizi chochote.
Please, naomba unielewe. Nakupenda Tano, lakini sio vizuri akikuta humu ndani.
Basi mimi nafukuzwa.
Mimi sikufukuzi baby.
Nafukuzwa.
Na ufia sije katokea kila.
Wewe huwezi kumwambia tu bwana wako kwamba bwana tuishie hapa, mimi nabaki na huyu. Sina kuhamisha, tunakaa hata sehemu nyingine. Sasa yale mambo yetu ya kusema tuende tukakae huko saa nyingine yako wapi sasa?
Ndio maana nakwambia tuondoke tukaishi mbali na hapa. Lakini sio mume wangu akikukuta mpenzi.
Ah.